Fundisha kabla niingie kwa the topic, kinaitwa voice in the voice, sauti ndani ya sauti, voice in the voice. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nikuachie hapo tafakari jambo hilo vizuri, voice in the voice. Labda nikikuguzia ni kwamba aliye Mkristo aliyeokoka, sauti yake itoki ya kawaida ambayo unaisikia. Kuna kitu ndani ya sauti yake. So kitu ambacho kinafaa kiangaliwe sana ni kilicho ndani ya sauti hiyo. That's why ninaambiwa sauti ndani ya sauti, yani voice in the voice. Mtu aseme amen.
Amen.
Mwanajeshi mzuri wa Mungu aseme amen.
Amen.
Mtu aliyeokoka aseme amen.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Sauti ndani ya
sauti.
My daughter amenifurahisha akasema angesimamishwa na mtu hivi hivi. Sauti ndani ya Kilicho ndani ya sauti ndicho kinafanya vitu vinafanyika.
sauti.
Amen.
Amen.
Ah, praise be to God.
Amen.
So mimi ni ombi langu ni kuombe wewe uwe na sauti ndani ya nini?
Ya sauti.
Na unajua ukitaka kuwa na sauti ndani ya sauti, vitina uachane navyo, masengenyo uachane nayo, usherati uachane nayo, kaa kitakatifu, ishi kitakatifu. Biblia inaturuhusu ukiona hii ni dhambi, toroka. Maana imetuambia tuepuke dhambi. Amen.
Amen.
Alafu kwa shetani tumwambie mpigeni shetani ama mpingeni shetani, naye atafanya nini? Atawakimbia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ah, haleluya.
Amen.
Because he who is in me, he who is in me is what?
Is great.
Than
the one in the world.
Okay. Ukishinda kusema hapo juu hujafanya kitu. Haleluya.
Amen.
Ah, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa majira haya Mungu ni mwema na namfurahia sana Mungu wangu. Na sitaki mtu aabudu Mungu wangu, nataka uabudu Mungu aliye mbinguni.
Amen.
Maana Mungu wangu ni aliye mbinguni, lakini ukianza kuforge itaonekana mimi nimekuwa Yesu. Na mimi sitaki kuwa Yesu wa mtu yeyote. Vile nasikianga wakisema kama angekuwa Mungu wa Pastor Yeremia. Ah ah. Mungu ni Mungu aliye wapi?
Mbinguni.
So tunamshukuru na tunamuhimidi Mungu aliye wapi?
Mbinguni.
Kuna kitu nikawa ninafundishwa this week. Wakristo wengi tunashindwa kwa battles, apart from uoga, tunashindwa kwa these battles sababu ya hii ya kubrag.
Eh.
Christians, they brag more. They brag a lot. Mimi, hey, hey, si wananijua nikishika microphone. Hey, hey, we, mimi nikishika hivi. Ha, tano chini kwanza. Wewe, tano gani chini? Bragging ndio inasababisha Wakristo wanakuwa watu wengine. Bana, hamtaibisha Yesu wangu huyu aliyekufa msalabani akabeba aibu yangu. Hapana. Mtu mzuri aseme amen.
Amen.
Sasa unajua unashindwa kusema amen, lakini tukisema hapo ibada imeisha. Utasikia vile kelele itakuwa. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema, yu mwema. Mungu ninasema Mungu yu mwema. Haleluya. Mungu yu mwema. Haleluya. Mungu yu mwema, yu mwema. Mpe tu Yesu sadaka nzuri ya makofi. Simu imefanya vizuri. Kuna wamama walikuwanga nyumbani kule na chama wenye kwalanga mikanda chama ilikuwa ikifika wakati wa zawadi, wakati wa nini?
Zawadi.
Wakati wa nini?
Wa zawadi.
Hata kama wageni wameleta zawadi ni 200. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
They will make sure wanaimba hii wimbo mpaka watu 200 wafanye nini?
Waishe.
Wenyewe kuloleva muyanza.
Eh.
Oh, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So mimi ninataka nione mtu ambaye anampenda Yesu. Amen.
Amen.
Nataka nione mtu ambaye anafanya nini?
Anampenda Yesu.
Kupitia kitengo hiki ambacho Mungu amesababisha na stima itoke ama stima ipotee. Alitaka kujua ibada ambayo unakujanga hapo ukirukaruka, kweli leo utarukaruka? Sababu kuna siku nilifundishwa na Roho wa Mungu akaniambia, akanionyesha picha Ya maabudu mawili, niseme maabudu mawili, na hii kitu naishi kukisimulia kila mara. Akanionyesha kanisa kubwa sana ile, kwa macho ya kawaida ni kanisa kubwa sana, iko na watu zaidi ya 200. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na akanionyesha ka kanisa kingine kadogo kako na watu kama watatu tu, watatu tu, si wengi, watatu wa ukweli. Wewe hata nyinyi wengi, watatu wa Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa ukweli. Amen.
Sasa ikawa ni kitengo cha kusifu Mungu, na nikawa ninaangalia vile maabudu haya yanaenda. Ndio ninawaambia sauti ndani ya sauti usicheze nayo. I wish nifundishe hii kitu siku moja, sauti ndani ya sauti. Nikawa ninaonyeshwa kanisa ya watu watatu wanavyoimba, inatetemesha na kuporomosha mpaka na milima kule. Kajiuliza vipi hii? Akaniambia hii ndio maabudu ambayo tunataka kwa wanadamu. Na hawa sio wachache vile wanadamu mtaangalia mseme ni wachache, ni wengi. Ndio maana unasikia sauti zao zikija, zinakuja zikiwa za watu wengi. Ikatokea nikarudishwa kwa watu wengi. Cha ajabu nilichokiona pale ni kwamba watu hawa wengi ni mtu mmoja peke yake alikuwa anaonekana anaimba. Watu 200, watu 199 plus wote hawaimbi. Lakini ukiangalia kwa macho ya kawaida wanavyo dance, wanavyoruka, yani wanafurahia tu kimwili tu, lakini kiroho kulikuwa na mtu mmoja aliyekuwa ndani ya roho peke yake. Mtu aseme amen.
Amen.
Kwa hivyo ninasema wewe ni jeshi la Bwana, jeshi kubwa sana. Mtu aseme amen.
Amen.
Kama unajua ni jeshi la Bwana, inuka na useme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi sipendi amen za ward. Mtaniambia kama nimeingia ward 6 ama ni 5 ama ni level gani nimeingia. Lakini kama unajua wewe yuko huko, uko hapa kumsifu Mungu na kumuinua, mtu anasema amen ya nguvu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo leo nataka tuongelee tu watu wenye sumu. Sijui leo nitafundisha ama watu wenye sumu, toxic people. Toxic people. Watu wenye sumu, watu wenye hila. Angalia jirani muulize, are you the one? Si usaidie kuangalia. Niangalie jirani mwambie, are you the one?
No.
Anasemaje? Yeye sio toxic. By the time tutaendelea tutajua kama yeye ni toxic ama yeye si nini. Amen.
Amen.
Sababu kuna wakati amefanya kitu, kuna wakati mmefanya na yeye, na kuna wakati hata wewe umefanya. Hebu uliza nafsi yako, mimi ni toxic ama mimi si toxic?
Hey.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Toxic people. Haleluya.
Amen.
Yeah, hii sikuje na ile mmezoea ya mnahubiri wanga huko. Yangu nakujanga tofauti. Maana zile zingine zinakuwa zimewekwa sugar coating. Yangu imekwangi sugar ndani. Yangu inakuja ikiwa kali. Inakuja ikiwa hivyo. Amen.
Amen.
Mungu ni mwema maana nimeona wenye wanamsifu corona kweli. Yaani kanisa za hivi sasa zikikosa kinanda,
Hey.
Mkristo wa leo apige makofi usikie ikiitika hivyo. Dakika 10 apige ikiitika hivyo. Ai, huyo labda ataenda tu saa hii mbinguni. Kwanza hapa nimeona hapa wengi ni mabosses. Neema ya Bwana Yesu imetubeba. Hata kutingika peke yake. Angalia jirani mwambie si ni wewe wanasema. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Being toxic goes beyond being disagreeable, troublesome, very harmful or unpleasant. Nimesema nini kumbe?
Being toxic.
Jameni, hii tabia kukuja
Rudia.
Hii tabia ya kukuja kanisani kama unaenda bar utawacha. Kwa bar tu ndio wanahitaji ubebe simu na wallet ama na pochi peke yake. Kanisani tunahitaji mtembee na notebooks, msiniangushe. Amen.
Amen.
Hii mambo ya kukuja ni kama unaenda kilabu uwache.
Hata kilabu sio wanabeba vibeti.
Si wamebeba vibeti yao za kuweka tu simu peke yake Na pesa.
Na pesa.
Hatuuzi mvinyo. Nataka kuona mtu akiandika kitu kitamkumbusha mahali. Amen.
Amen.
Kuanzia Sunday mkuje na vitabu bure. Nitaanza kusimama hapa kwa mlango kama mwalimu wa duty. Narudia tena.
Maana nishaanza, yani mimi naendanga bila kukuambia ili nijue uko alert. Nishaanza. Being toxic goes beyond